Katika pitapita zangu katika social media nilikutana na ujumbe mmoja, nikasema ngoja ni share na watazamaji wangu. Ujumbe mmoja nilikuta katika mtandao wa Facebook ambao mtu aliuandika. Nikasema ngoja ni share na watazamaji wangu ili tuweze kushare mawazo kidogo. Aliandika kwamba 90% ya watu waliofanikiwa kimaisha huwa wanasaidia watu baki kutafuta umaarufu na sio ndugu zao. Anaweza kusifika kwa watu kuwa anasaidia sana, kumbe ndugu zake wanapata tabu. Baya anasaidia watu wenye uwezo, anaacha wasiojiweza. Je, ujumbe huu una uhalisia wa kimaisha ya watu wa sasa hivi? Je, ujumbe huu ni wa kweli ama sio wa kweli? Mimi ningetamani kupata mawazo, kwa sababu inawezekana ulishawahi kuishi karibu na mtu mwenye mafanikio na ukaona hali hii ni ya kweli kwamba alikuwa anasaidia sana watu baki na kuacha watu wake wa karibu. Inawezekana ukawa katika mazingira hayo na ulikuwa unaona kwamba kuna mtu alifanikiwa na alikuwa anasaidia sana watu baki na kuacha watu wake wa karibu. Lakini mimi naweza nikatoa sababu. Kwa hiyo kama ulishawahi kukutana na situation kama hii na huu ujumbe una uhalisia ndani yake, unaweza ukashusha comment hapo ili tukajua kwamba situation kama hizi huwa zinatokea. Lakini pia mimi naweza nikatoa sababu kadha wa kadha, labda kwa nini mtu huwa anasaidia sana watu baki na anaacha watu wake wa nyumbani. Sababu mojawapo, unajua kuna wale watu ambao wanapenda show off, wanapenda sifa, kwamba katika kusaidia watu baki huwa anapata sifa kubwa sana kuliko za ndugu zao. Unajua mtu akiwa anasaidia ndugu zake anaweza asipate sifa kubwa sana, lakini akiwa anasaidia watu baki anapata sifa kubwa. Hii inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya mtu kusaidia watu baki na kuacha watu wa nyumbani. Watu wengi sana especially wale watu ambao wanapenda show off, especially wale watu ambao wanapenda sifa sana, kwa sababu anaweza akawa anapata nafasi kubwa sana ya umaarufu nje kuliko katika ndugu zake. Lakini pia sababu ya pili inaweza ikawa ni kwamba huyu mtu wakati anajitafuta, katika hali ya kujitafuta, ni kwamba alikuwa anapitia changamoto nyingi sana, lakini ndugu zake hawakuwa tayari kumsaidia. Hivyo katika mafanikio yake akawa anasaidia sana watu baki na hasaidii watu wake wa nyumbani, kwa sababu wakati anajitafuta hakupata msaada wowote katika familia. Aidha inaweza ikawa hivyo. Lakini pia kama unaweza ukawa na mawazo mengine unaweza ukayaongezea hapo ili tukaweza kupata ujumbe sahihi.